Katika kilimo cha zao la pamba, kipindi cha nyuma tulikuwa tukilima kwa kutumia spacing au nafasi za 90 kati ya mstari na mstari, na shimo hadi shimo tulikuwa tunatumia nafasi ya 45 sentimita. Lakini baada ya utafiti wa muda mrefu ambao umekuwa ukifanyika, hatimaye tumekuja na majibu ambayo yanaleta tija baada ya kutoa majibu ambayo yanasema tulime sentimita 60 kati ya mstari na mstari na sentimita 30 kati ya shina na shina. Na katika kila shimo kutakuwa na mbegu mbili.
Kwamba toka mwanzo tumekuwa tukiwasisitiza wakulima kufata zile kanuni 12 za kilimo bora cha pamba, kwa maana kwamba hapa tunaona wakulima baadhi wanatekeleza, lakini wengine nafikiri ni ukaidi.
Mimi sina hofu. Sina hofu maana kama alivyotuelekeza balozi wa nani wa Pamba, nilielewa. Nilimsikiliza kwa makini maana nilikuwepo. Nilielewa kabisa kama nikizingatia hicho kipimo inawezekana labda nikatoka. Nimejionea ule huu upandaji huu. Kwanza umenichukua siku. Nimepanda kama siku 4 hivi nahangaika. Lakini nahisi kama kweli wakulima watazingatia kupanda hiki kipimo, pamba inaweza kutoamo.
Lakini kwa wengine ambao wanakata tamaa, tunaendelea kuwashauri kwa sababu kama ana ekari moja asipande tu kwamba vile vipimo vya zamani vya 90 kwa 40, angalau aweke hata mistari kadhaa aweze kukompea, kwa sababu hatumwachi hivi hivi kwamba haya panda sasa ulivyozoea, a kwa sababu baada ana hofu, tumwambia sasa, pamoja na hayo weka hiyo mistari uweze kukompea baadaye.
Unazo mbegu za kutosha?
Ndio.
Lakini msiweke nyingi sana, walau kama zikizidi ziwe 5.
Sawa sawa.
Unaona eh? Alafu na mwisho 3.
Ndio.
Kama tulivyofundishana, kama tulivyoelekezana.
Sawa.
Unaona eh? Kule nyuma mlikuwa mnasema hazitoshi.
Tulikuwa tunasema hazitoshi kwa sababu tulikuwa tunaweza kuzipanda hizi zote shimo moja. Hizi zote zilikuwa zinapandwa shimo moja. Na kwa baadaye zinapunguziwa zinabaki ngapi?
Mbili.
Mbili.
Na unakuta kimetoka kitita kikubwa tu.
Kitita kikubwa.
Sasa namna hiyo mbegu haziwezi kutosha.
Haziwezi kutosha.
Sasa unakwenda
lakini kwa maelekezo haya mbegu ni za kutosha. Asante sana.
Wakati mwingine tumesisitiza sana kwenye mikutano ya hadhara, kwenye uhamasishaji kwamba ni kosa la kisheria kuchanganya mazao na zao la pamba. Kuna mazao ambayo yanaruhusiwa kuchanganya, lakini sio pamba kuchanganya na mazao mengine.
Ambao tayari wameshachanganya, wameshaona kwamba mahindi yamefeli, basi wayatoe. Tumeona mfano wa mtu ambaye hapa wanapopanda hawa vijana, yule mtu ameng'oa yale mahindi, maana ameona sasa hayafai, ndio maana wanapanda sasa pamba. Kwa hiyo na yule ambaye ameamua kuweka sasa hivi pamba mle ndani, mahindi yale si ameshalizia kwamba hayawezi tena, atoe. Haitakiwi kukaa pamoja.
Lakini sambamba na hili tumegundua pia kwamba baadhi wachache kuna ambao hawazingatii haya maelekezo. Kwa mfano, kuna shamba lile ambalo umetuleka afisa kilimo, kuna mahali ambapo wamechanganya mahindi na maharage, alafu kuna mahali wamechanganya mahindi, maharage na wameweka na pamba humo humo ndani. Unajua nilikuwa sijafikiria habari ya maharage, alafu kuna mahali nimeona wamechanganya na mhogo. Sasa hii ni vurugu. Kwa hiyo hao wote tumetoa maelekezo, hakuna cha kusema kwamba tunawaacha mtendaji pamoja na serikali katika kijiji pamoja na mtendaji wa kata watashughulikia kuhakikisha kwamba hao wananchi wote hao wanaondoa. Sisi hatukatai wananchi kulima mahindi, lakini mmeona wenyewe hali ya hewa mzee, kwamba sasa hivi kwa kweli inaonekana kama vile zao la mahindi tutakuwa kidogo tumepitwa na wakati, lakini hii pamba inahitaji mvua za wastani 50%. Kwa hiyo ushauri wetu ni kwamba mtendaji pamoja na bwana kilimo katika kata mwende pale mwambie wananchi wale wasichanganye yale mazao, akitaka apeleke katika eneo lingine la pembeni pale. Tumeona mfano mzuri tu, na kwa hiyo tunaona kwamba kazi inakwenda vizuri. Hatutawavumilia wale wote ambao wamechanganya mazao, sheria itachukua mkondo wake.